Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka ni 2023, meza magazeti tumeamka salama kabisa, ikiwa leo ni Furahi Day. Mbele yako ni Betha Mswaga, niko na Yusuf Joel pamoja na Abdullah Mshindo Mkenge. Ngumi jiwe mkunga. Mmeamkaje?
Ngome itoe.
Ngumi jiwe niitoe.
Weka mkunga.
Mkunga tu.
Mkunga.
Meza magazeti na magazeti matano: gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Kwa kuanza na Mwananchi limeandika linasema, RPC asimulia mipango kumuua muuza madini.
Imalizie.
Ni nukuu, anasema ni Musa aliyeuawa kisha kuporwa shilingi milioni 70. RPC adai alichomwa sindano ya sumu, kuzibwa mdomo, pua kwa tambala, awataja mahakamani wote waliohusika.
Sasa hapo mpaka RPC maana yake wamefanya uchunguzi Mkenge, si ndio? Ndio, ni kitu ambacho ni cha kusikitisha sana kwa sababu hivi mpaka kwa dunia leo unafika tu yaani licha ya kuwa umempola milioni 70, unampelekea mpaka una umauti, maana yake ni
Ushahidi kaka.
Kupoteza ushahidi.
Kupoteza ushahidi.
Kwa sababu ukichukua pesa peke yake alafu kamwacha yule, uone kama tatizo.
Ni tatizo kweli.
Kwa hiyo unachukua pesa zake alafu unampoteza kabisa.
Unampoteza.
Mimi hofu yangu ni moja. Labda nitegemea kusikia kwa sababu ndo nimezoea hivyo tangu nakuwa na mpaka leo nipo. Unasikia majambazi labda wamepola na wameua, unajua. Lakini unakaa gazeti linaandika wao waliofanya matukio hayo au ni mapolisi.
Na ameandika hapa anasema baadhi ya maofisa wa polisi.
Sijui kiapo, sio baadhi, ni mapolisi wote.
Ndio.
Sijui kiapo chao kilikuwa ina maana gani.
Kiapo cha
Kwa sababu moja, majukumu ya polisi ni
kulinda mali na
kulinda mali za yaani kulinda watu na mali
Na mali
mali
zao.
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 Sasa inafika kipindi huyo mtu mwenyewe alindwi, anauliwa, hiyo mali yake inaporwa. Sio na Betha. Kwa ni sio kitu kizuri na ni wake up call. Na nimefurahi jana kuona naibu waziri Daktari Mheshimiwa Doto Biteko alienda kufunga mahafali ya mapolisi.
Doto Biteko. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa ameshikilia na amepigilia msumari ni jeshi la polisi kutenda haki.
Kabisa.
Yaani sijui, sio kitu kizuri. Jana anazungumza mheshimiwa, leo tunaamka na story hii. Of course ilitokea tangu nyuma, lakini haileti picha nzuri kwa jeshi la polisi.
Kwa jeshi la polisi hususan.
Na mimi nasema jeshi la polisi linapaswa kujitathmini.
Kujitathmini.
Kabisa.
Yeah.
Habari nyingine imeandika inasema chakula kilivyowakatisha uhai watoto 6 wa familia moja. Ameandika anasema majeneza yenye miili ya watoto 6 wa familia ya Razalo Sanabanka ambaye ni mkazi wa kijiji cha Nyakazi mkoani Kagera.
Nyakazi Nyakanazi.
Nyakanazi.
Nyakanazi mkoani Kagera waliofariki dunia baada ya kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu Novemba 13 mwaka huu. Picha na mtandao wa Azam TV.
Hivi mpaka leo kuna ule mtindo kwamba unapika chakula unaweka sumu hivi.
Habari picha ni hii hapo.
Subiri, iko chakula kimepikwa afu kiliko sumu au kimepikwa na sumu yake?
Yaani ni kwamba hicho chakula kilipikwa kwamba wale familia, na hiyo familia mpaka sasa waliofariki ni watu 6, ambapo watatu ni wajukuu wa huyo mwenye, wajukuu wa, yaani kwa maana kwamba ni wajukuu wa mwenye familia, kwa maana kibabu ambaye ana umri wa miaka 61.
6.
Sasa hicho chakula kilipikwa watu wale. Sasa pengine bado hawajaweka wazi chakula kilipikwa kilikuwa kina sumu ama walivyoenda kununua dukani mpaka wanakuja kukiandaa kilikuwa kina sumu.
Na huyo mpishi naye amefariki katika waliofariki.
Mpishi hajafariki. Ni watoto
Sasa ndo uchekeche akili hapo.
Sasa wewe nadhani pa kuanzia ushapajua.
Ushapajua. Kwa sababu huwezi kupika bila kuonja.
Sio unaelewa Pablo?
Au alikimbilia maziwa. Alikuwa anaonja, anachukua maziwa na kunywa.
Yaani hapo wa kwanza kabisa. Of course sijaisoma lakini nazungumzia kwa maana experience.
Yeah.
Mtu wa kwanza ambaye anapaswa kuulizwa maswali ni mpishi wa iko chakula. Ndio mtu wa kwanza. Yaani hao. Mtu wa kwanza ni yeye, anapaswa yeye kutoka public na kuja kuelezea kitu gani ambacho kipo. Yeah.
Ndio Mkenge, sahihi kabisa.
Kwa habari hiyo ni kamate, niendelee kwenye ukurasa mwingine, ukurasa wa 3 limeandika nasema jela miaka 5 kwa kumuua mpenzi wake.
Mapenzi haya.
Jamani jamani.
Mapenzi yanaua.
Vitu wanavyopewa
Ninatumia njia ya kumpa adhabu kumfikishia ujumbe kwamba familia marehemu inaumia kwa kumpoteza mpendwa wao.
familia marehemu.
Inaumia kwa
Inaumia.
Uje bwana, mapenzi asikwambie
kumpoteza mpendwa wake.
Jamani, hili swala la mapenzi hili jamani.
mtu.
Hili
Hujui huyo jamaa alikuwa anapewa nini. Sasa akifikiria hicho kitu ambacho yeye apewi.
mimi kila
Bwana hisi sasa anakupa mtu mwingine. Ndio mwamba anatoka hapo anaibuka na mapanga.
ndio ni kweli.
Umeshaelewa? Kwa hiyo sio kitu kizuri hata kuentertain, sio kitu kizuri, lakini mapenzi bwana, hata kwenye kujadili, unajua?
Sahihi.
Kwa sababu je, mapenzi yanavyoanza, ukiweka mapenzi na akili vishindane, ujue mapenzi yanaanza mbele afu akili inafuata nyuma.
Yeah.
Ni kweli.
Alafu baadaye ndo neno ninge. Yaani kishatokea kila kitu, ndo neno ninge linatokea, ninge.
Ningelikuwa, ningelijua.
Da, ningejua, ninge nini. Ndo mapenzi yalivyo.
Ili swala la mapenzi mimi kila siku huwa nazungumza hapa jamani. Nyinyi kina kaka na kina dada, acheni kutesa watoto wa watu.
So, hapo, waache watoto wengine wanateswa.
Kwani mpaka sasa umetesa watu wangapi?
Mimi sijatesa mtoto wa mtu, cha ajabu mimi ndo nateswa.
Wewe ndio unateswa. Unateswa nani?
Na shemeji yako.
Anakutesa nini?
Unajua ili swala mimi linaniathiri sana kiukweli.
Wewe hapo upande wako wewe.
Yaani ndio maana linapokuja swala la mapenzi mtu kajiua, kiukweli mimi binafsi linaniumiza.
Pengine Besa, hebu tuambie sasa, yani wewe yeye linamwathiri, hebu tuambie sasa unatumia njia zipi mpaka leo tunaona unaendelea kuexist?
Hebu tupe experience. Subiri. Alafu hujai kufikiria siku moja atakunywa sumu hivi?
Kufikiria kunywa sumu, unajua kuna kipindi mimi binafsi nitakaga mpaka mwenyewe kujinyonga. Niseme tu ukweli. Nitaka tu kujinyonga.
Love.
Umeelewa? Kwa sababu tu ya mapenzi. Unajua unapojitoa kwa mtu, unaweka kila kitu, akili yako, moyo wako, muda wako.
Alafu anakulisha mtaa.
Halafu sasa unamwekea hivyo vitu.
Hana muda.
Hana hata muda wala hajali. Umeona? Kwa mimi nimepita kwenye situation kama hiyo.
Okay, mpaka leo bado unaishi na hiyo kitu?
Kwa muda huu hapa mpaka nimesimama hapa kwenye meza ya magazeti, kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukitoka kwenye hilo janga mkenge ndo utanielewa.
Mkenge, mimi swali langu ni fupi kwa Betha. Umetoka toka vipi sasa? Hebu ongea na Watanzania pale, yaani pengine wanaweza kupata exposure kutoka kwako. Mimi nimetumia 1 2 3 ili vifo kidogo vya uhusiano wa mapenzi vipungue.
Kwangu mimi niliitumia simu yangu kwanza kufuta kila nilichonacho kinachomuhusu. Kitu cha pili, nilimwomba tu Mungu aniepushe na hiyo dhahama.
Kwa mpaka leo utakwambia uko naye.
Siko naye kiukweli. Na namshukuru Mungu nimesahau, lakini pia acha kumwaza.
Amos, leta kamera kwangu wa Tanzania waone. Ilikuwa ni zamu ya Betha kutoa ushuhuda wake. Sasa ni zamu yangu mimi kumuuliza maswali yeye. Dada, una uhakika mpaka sasa hivi uko naye?
Yeah, I'm sure na nasema mbele ya umma.
Usikwame, usikwame.
Bila kupepesa
Unaona mimi
Sikwami.
macho.
nakuuliza swali. Una uhakika mpaka leo hauko naye?
Siko naye.
Hauko naye?
Siko naye.
Kwa hiyo mimi nina haki ya kwenda kumwambia chochote.
Kitu gani sasa nenda?
Niende.
Kwa hiyo mkenge unamjua shemeji yako.
Wewe niambie nitume naenda.
Hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi.
Kalamtaa.
Nikamate Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe linasema mwalimu aangua kilio kisa mume kufukuzwa kazi.
Hebu jaribu kulia hapo tuone. Kilio cha mtu kufukuzwa kazi usisikie.
Alafu kipindi hicho sasa ndio umeajiriwa, yani kila ukitoka ukirudi una vipasi mifuko.
Una vipasel.
Alafu sasa una
Hebu wewe fanya kama unalia hivi.
Mungu wangu. Tutaishije sisi jamani?
Tutaishi tu. Au tunajua wanaume akifukuzwa kazi, mke wangu, unajua maneno ya faraja, tutaishi tu.
kazi hakuna, ajira, nani ajira, nani ule msemo unasema vipi?
Lakini mwanamke bado anafanya kazi. Kwa ni mwanamke amelia baada ya mume kufukuzwa kazi, lakini bado ipo kazini. Mwanamke hapa anachokilia, anaona kabisa kudadeki huu mzigo wangu sasa.
Mzani utakuwa ubalance.
Mzani mbaya. Kwa sababu jamaa no tu kikawaida.
Ndio.
Wanawake bwana, fanyeni kazi pamoja, lipweni kazi, lipweni hela sawa.
Hela zenu haitumiki.
Lakini hela yake haitumiki. Hivi hela zangu napeleka wapi? Sasa ndio kichomliza huyu mama huyu.
Kilichomliza yani kwamba huu mzigo unakuja
Anaona kabisa sasa.
Huu mzigo unakuja kwangu.
kwangu.
Kumbe kuanzia asubuhi hapa, mchana, jioni.
Mchana, jioni, akiumwa.
Huyo mama analia na mengi.
Kweli kabisa mkenge.
Na habari nyingine inasema Papa Francis Tunapeleka wapi?
Hujajibu lakini hela zenu mnapeleka wapi?
Kila mtu na matumizi yake.
Maana kujenga hamjengi.
Vikoba.
Ambao vikoba hivyo
Kausha damu.
Unakuta mtu ana vikoba 6.
vikoba hivyo mwisho wa siku inakuja kutolewa nyumba nini?
Unavipata
Nini nyumba ita nini? Bondi.
bondi.
Maana mwanamke kingine mwanamke vikoba mnalipia wote. Lakini kutumia natumia peke yake.
Yeah.
Unatumia peke yake. Na anapeleka wapi hujui.
Hapo
Unakuta na vikoba vitatu.
Unajua vikoba let's say umecheza mwaka mzima sawa, alafu unakuja kujumlisha hela zako unapata 80,000 kwamba mkenge ulichukua kiti hapa hivi, sijui kuna hela ulikopa, alafu kuja kujumlisha hela ambazo yani hela ambazo umetoa na hujapokea.
Sasa Yusufu, unakuta mtu anacheza vikoba vitatu. Anakausha damu, sijui ana asa, sijui ana kitu gani. Ndani ya hivyo vikoba vitatu analipa kila siku. Sasa hela anayoipata kwenye vikoba vitatu inaenda wapi?
Basi ni hali mama aliye.
Hujui. Kila siku unakopa. Kwa habari hiyo niendelee na gazeti na habari nyingine nasema Papa Francis apiga marufuku waumini kujiunga Freemason.
Kumekuwa jana kwanza ni siku ya
Papa Francis.
Papa Francis apiga marufuku waumini kujiunga Freemason.
Alafu huwezi amini. Kuna uzi mwembamba sana umepita katikati ya Freemason na hizi taasisi za kidini. Na isiyo katika level za, yani isiyo katika nye Christian, hata Islamic. Yani kuna uzi mwembamba sana umepita. Yani ni mwembamba mno umepita katikati hapo. Ya kutenganisha nini issues of Freemason na taasisi
Na issue za
Za dini.
za kidini.
kidini.
Tuendelee.
Sasa hapa nilikuwa nataka kuchangia.
Una lolote?
Unajua kulikuwa kuna maswali mengi sana hususan kwa Papa wa Vatican wa Ufilipino ambaye alionyesha hofu yake kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana la Wakristo kujiunga na Freemason. Sasa jana Papa Francis amesaini waraka huu ambao unapigilia msumari kwamba mafundisho ya Kikristo hayafungamani na wanachama wa Freemason.
Na ndio maana nasema na ukitazama na vitu vingi vinafanana kwa sababu
Ndio hicho hicho alichokisema Mkenge.
Kabisa.
Freemason kuna muda nao wana makanisa. Unajua the way wanavyodress ni kama ndo hao.
Yeah.
Unajua katika picha ya mbele wanakokea labda hao ni Wakristo ambao ni safi na nini na nini, lakini ukienda behind the scene kuna issue za Freemason. Kama unakumbuka kwa tamthilia moja ambayo kama Mwalimu Kanumba inaitwa Freedom nini Kingdom nini sijui.
King of Devils sijui nini.
Kingdom.
Sio, unaelewa?
The Kingdom. The Kingdom.
Ni kanisani kabisa.
Ni kweli Mkenge.
Watu wanafanya shughuli za kanisa, wanaabudu na nini, lakini behind the scene
Na hata hapa Posta nilishawahi sikia kuoga kuna kanisa la Freemason.
Inabidi tuende siku moja tulitembelee.
Posta hii nimesikia.
Au Mkenge unasemaje?
tutaenda.
Utaenda lakini sio tutaenda, utaenda.
Tutaenda. Mkenge unanikataa?
Mimi nitaenda.
Utaenda. Basi tunaomba ripoti iliyokamilika.
Wewe Betha?
Kwenda tu. Mimi siachi kwenda.
Kuingia ataingia huyu.
Na hata kuingia nitaingia.
Tutaingia.
Utaingia. Tunaomba ripoti ikamilike.
Sawa.
Au utapata.
Niweke kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. JK asifu maono ya Samia, tume wagombea vyatawala mjadala wadau wa siasa. Habari hiyo na nyingine nyingi jipatie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nihamie kwenye upande wa michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti limeandika kwa Benchika. Simba ivunje benki, dua lake sio la kitoto.
Dua hiyo.
Mabosi sasa wakuna vichwa.
Bwana inaonekana subiri kwanza.
Mgunda arejeshwa Msimbazi. Sikia alichokisema Baleke.
Inaonekana Benchika dua yake kali.
Kali kweli.
Hiyo dua yake hiyo.
Kali. Sio la kitoto.
Dua yake hiyo. So dau.
Sio la kitoto. Dua, wewe umesema dau vipi dua?
Ni da. Mimi nimesema.
We, subiri bwana, mimi
Subiri beza.
unajua huyu mzee wa Zengwe.
Kwa Benchika Simba ivunje benki.
Dau lake sio la kitoto.
Dau lake sio la kitoto.
Mbona sema dua?
Wewe unaniambiaje dua?
Dada katuambia
Mimi nimesikia dua.
Kasema dua huyu.
dua kasema nani?
Huyu.
Mimi sijajua lakini nimeota nasikia
Huyu.
Huyu bwana kasema dua.
mnazungumzia dua. Sasa huyo akapanisha.
Mpaka mimi namuuliza mara mbili mbili, kweli dua?
Dua hilo wewe umesema wewe Mkenge ya.
Kumbe ni dau.
Mkenge, Mkenge si mzee wa Zengwe huyu.
Mimi nimesema dua.
Basi habari nyingine nasema Job Bacca wastua.
Tupe dua, tupe dua, tupe dua.
Job Bacca wamshtua Gamondi. Yupo pia Mwamnyeto yaleta mtaalamu mpya
Yanga Afrika hao.
Yanga Afrika.
Mtaalamu mpya.
Yanga wanasafiri Jumatatu waenda Algeria kwenye mechi yao dhidi ya Belouizdad, mechi yao ya kwanza. Lakini changamoto ambayo ipo ni, of course hatuwezi kusema changamoto, 80% ya kikosi chao cha kwanza chote hakipo kambini, wameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Ya timu ya taifa.
Ukitazama golikipa wa kwanza Djigui Diarra, golikipa wa pili Metacha Boniface Mnata, hata golikipa wa tatu Abu Twalibu Msheri naye wameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Sheri. Majukumu ya timu ya taifa.
Ukienda kwenye macentral defender Bacca, Jobu, Mwamnyeto wapo timu za taifa. Aucho yuko timu ya taifa.
Diki.
Diki ndio ni wao, Bacca, Diki na Mwamnyeto. Kwanza ukaona namba kubwa ya kikosi chao cha kwanza ipo katika majukumu ya timu ya taifa.
Ya timu ya taifa.
Of course kama Mtanzania natamani watu warudi wakiwa na afya ambazo nzuri, kwa sababu wanaweza wakarudi lakini wakiwa na injury. Na mechi ya kwanza ndio kucheza ni mechi ambayo kubwa na pia ni muhimu, kwa sababu mechi ya kwanza ndiyo inayotoa dira ya mechi nyingine zinazofuata mbele.
Mbele.
Yeah.
Habari nyingine inasema Stars mbele ni Samatta Msuva.
Kesho hiyo.
Kesho hiyo kivumbi. Basi niweke kando gazeti Mwana Sport nikamate gazeti la Champion, inasema Gamondi msiogope, nina faili la CR Belouizdad.
Gamondi huyo.
Gamondi abiti huyu mzee.
Huyu ni kocha wapi wa CR Belouizdad huyu?
Hii ni timu.
Hiyo timu.
Ah, okay.
Ila Gamondi ndo ana faili lao.
Ah, okay.
Kaka, umekunywa chai?
Tazungumza baadaye.
Tumsamee, yeye ni mtu wa protocol siasa tu.
Kuna vitu hapa nataka ni
Uje vitu vingine, uje kwenye kukosea kwingine havizungumziki.
Ndio.
Huyu katupa dua baada ya dawa.
Ndio.
Wewe Sabila Asdadi.
Kocha.
Bwana, mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa meza magazeti ya Furahi Day.
Ndio tu.
Tunawashukuru.
Ndio.
Maana tutakapoendelea hapa,
Atakuja kutoa boko.
maana maboko yashatoka.
Yashatoka.
Hata kwa maboko boko. Tunawashukuru wadhamini wetu Badilishine, Clear Optics na GSM. Twende kwenye Furahi Day.
Day.
vipi biriani hilo jamani?